أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumuhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi usiku wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni tena na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo tutakayozungumza, tunazungumza juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyosema kwamba wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqi watawasau bis sabri. Sasa sisi tutakaposimama tutasimama illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa watu ambao watakaokuwa hawakupata hasara, hawapati hasara hapa duniani, hawapati hasara kaburini, hawatopata hasara na akhira hawatapata hasara. Lazima wawe na sifa hizi mbili kwanza, ziko na nyingine mbele, lakini leo tutazungumza sifa kubwa, iman na amali njema. Ndio hapa tutazungumzia, kwa sababu wakati tulionao imebidi tuzungumzie juu ya imani na amali njema. Allah anasema wale ambao hawatapata hasara ni wale watakaokuwa na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilahukum ilahun wahid, Mola wenu ni Mola mmoja tu. Hakuna wanne, hakuna watano, hakuna sita. Wa ilahukum, na Mola wenu nyinyi wote, ilahun wahid, ni Mola mmoja. Kwa hivyo wawe na imani hiyo. Wa amilu salihati, na wafanye matendo mazuri, matendo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, hapa tunazungumzia juu ya matendo mazuri. Ukitizama Ibilisi laini. Na tunasema matendo mazuri hayawezi kuwa nayo mtu ambaye mwenye husda. Husda inasababisha usiweze kufanya matendo mazuri, na hapo ndio tutakapozungumza. Choyo inasababisha usiwe na matendo mazuri. Mtu akiwa katawaliwa na husda, mtu akiwa katawaliwa na choyo, basi hawezi tena mtu huyo akawa na matendo mazuri. Na Allah anasema ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mazuri. Kwa hivyo amali njema, amali salihi hizi zitafanywa na yule ambaye atakuwa moyo wake hauna chuki, moyo wake hauna husuda, moyo wake hauna bugdha, huyu ataweza kufanya matendo mazuri. Lakini yule ambao moyo wake utakuwa umejaa husuda, na husuda maana yake ni kumuonea wivu au ni kumuonea choyo mwenzako na kutaka ile neema ambaye kaipata basi yeye aikose tu, na ukawa unapata tabu sana. Na moja katika hasara ya husuda inasababisha wazimu. Kwa sababu gani? Ukiwa una husuda hauwezi kupata muda mzuri wa kulala usiku, hupati muda mzuri wa kulala, bado utakuwa unafikiria mambo tu ya ile ya husuda yako. Kwa hivyo Allah anasema ila alladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mazuri. Matendo mazuri yatafanywa na yule mtu ambaye moyo wake haukuingia husuda, na moyo wake haukuingia chuki, na moyo wake hauna bugdha. Huyu atakuwa na matendo mazuri. Na atakapokuwa Hana maneno hayo, hana mambo hayo tuliyozungumza, hana husuda, hana chuki, hana choyo, Allah atampa nini? Atampa zawadi, atampa zawadi. Mtu ambaye hana husuda, hana chuki, hana choyo, Allah humpa zawadi njema ya subira. Lakini ikiwa hakuwa na haya, basi subira pia atakuwa hana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutaonesha namna ndani ya zama zetu hizi hizi namna ya husuda ilivyoleta matatizo. Tutaizungumzia nchi moja hapa ya Muammar Gaddafi, Libya, almarhum Muammar Gaddafi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Pamoja na binadamu ana makosa yake, lakini alikuwa na uadilifu mkubwa juu ya watu wake, mpaka Mayahudi na wengine wakakasirika. Na kila katika nchi wamo watu wenye husuda. Hakuna nchi ambayo haina watu wenye husuda. Hakuna nchi ambayo hakuna watu wenye chuki. Hakuna watu, haina nchi ambayo ndani yake hamna watu wenye ubaguzi. Hawa watu wamo katika kila nchi. Walipoona Wayahudi kwamba Muammar Gaddafi, kwanza muelewe, katika dunia hii hakuna hata nchi moja, si ya Waarabu, si ya Wazungu, si ya Waafrika, si ya Wahindi, si ya Wajemi, hakuna nchi ambayo raia zake walikuwa wanapata maisha mazuri, raia zake walikuwa wanapata raha, raia zake hawana shida ya maisha. Maanake Libya ilikuwa mtu akizaliwa leo, mtoto kazaliwa leo, basi moja kwa moja anafunguliwa benki, kitabu chake cha benki. Vile analia tu, anatolewa hospitali huyo, anapelekwa nyumbani, kitabu cha benki. Muammar Gaddafi alisha alishapanga kwamba kila Mlibya awe na pocket money yake mwenyewe kuanzia utoto. Libya ilikuwa Libya, mtu yoyote mwananchi wa Libya ana asome mpaka mwisho wa akili yake ilipofikia, na haulizwi hata shilingi 100, anasoma bila matatizo. Ndani ya Libya kulikuwa kuna sera ya kutibu watu. Watu walikuwa wanatibiwa, Mlibya anatibiwa hospitali yoyote mahali popote kwa gonjwa lolote mpaka apone. Hii ndio ilikuwa hali ya Libya. Hali ya Libya ilikuwa hivyo. Libya ilikuwa mtoto akifikia umri wa kubale tayari anataka kuoa, basi moja kwa moja anatengenezewa harusi, anatengenezewa mahari, anatengenezewa nyumba. Hii ndio ilikuwa hali ya Libya. Katika dunia nzima hakuna mahali palipatikana kheri na heshima kubwa kama Libya, na hii ilikuwa chini ya uongozi almarhum Muammar Gaddafi. Allah amlipe kwa wema aliwafanyia watu wake, na sio kwamba aliwafanyia watu wake tu, mpaka Afrika alikuwa anasaidia misikiti, kujenga misikiti, kujenga mashule, kwa kila kitu anasaidia yeye. Hakuwa na husda, hakuwa na chuki, hakuwa na bugdha, hakuwa na choyo. Alikuwa anawasaidia maskini wa aina zote. Libya ilikuwa ndiyo janna ya duniani. Hawakutokea watu na hawajatokea na hatutarajii. Wayahudi kama kawaida yao wakafanya husda. Husda, na kama nilivyosema mwanzo, kila nchi inao watu wenye husda. Basi Mayahudi wakafanya husda. Walipofanya mahusda yao, wakawaingilia watu wa Libya. Watu wa Libya wakaanza kuwashawishi, wakawashawishi, hivi huyu Gaddafi atakuongozeni nyinyi mpaka lini? Kwani huyu Gaddafi yeye ndio mwenye akili peke yake? Nyinyi namna gani bwana? Gaddafi anakutawalini nyinyi kama mfalme? Haiwezekani, haiwezekani. Watu wenye husda wa Libya, wenye husda wakayachukua haya mambo. Walipoyachukua haya mambo wakayatia ndani ya kazi, wakaanza fitina. Wakafanya fitina ndani ya Libya mpaka fitina ikakolea. Kwa hivyo na sisi ndugu zangu Waislamu, sisi vile vile tuangalie ndani ya nchi yetu husda ipo, wako watu wenye husda, wako watu wenye chuki, na tuangalie tujifunze kupitia wenzetu wa Libya. Wa Libya wakajigawa sehemu mbili, kama vile wanavyosema watu waovu, Mayahudi wasema, wewe ukiwataka watu kuwadhibiti wagawe tu, na njia za kuwagawa ni zifuatazo. Kwanza unaweza kuwagawa kidini. Kama ukiona kidini hawajakubali, wagawe kikabila. Ukiona kikabila hawajakubali, wagawe katika nchi, hawa wanatoka huku kimkoa, wagawe tu, wagawe. Ukifanikiwa kuwagawa watu, utafanikiwa kuwatawala.
Hii ndiyo imani kubwa ya Wayahudi. Sasa ndugu zangu Waislamu, wa Libya wakakubali kugawana, kugawika, wakagawika. Matokeo ya kugawika, wakaanza kukamata silaha. Badili ya silaha za Libya kumtafuta adui anaotoka nje, wakapigana vita, wakawa wao wenyewe kwa wenyewe ni maadui. Hawakustahamili mpaka walivyomng'oa Muammar Gaddafi, Allah amlaze mahali pema, amghufirie madhambi yake, wakamng'oa. Sasa tizama basi wao walivyokuwa wanafanya hawa watu wa husuda, walivyoingiliwa na Mayahudi na Marekani, wao waliona wanafanya hayo kwa maslahi yao, wanafanya hayo kwa maslahi ya nchi. Hii ndio ilikuwa fikira zao. Kumbe hayo wanaoyafanya ya kutia ugomvi ndani ya Libya na kumdharau kiongozi wao, haya ni mambo ambayo si kwa maslahi ya Walibya, haya ni kwa maslahi na mafanikio makubwa ya Wayahudi. Wao walikuwa hawajui, lakini walitengenezwa hivyo, walitengenezwa hivyo. Kwa hivyo kuwagawa watu, baada ya kufanya hivyo na wakafanikiwa. Sasa baada ya kumpindua Muammar Gaddafi, Wayahudi, watu wabaya wenye nia mbaya na Waislamu, wakafanya walioyataka. Sasa kwa kifupi, badili ya kuwa Libya ndio nchi nzuri ya kukaa watu na kuishi, watu wake hawana tabu, ndio Libya sasa ikawa ina shida sana. Libya ikawa sasa hapakaliki tena, watu wakaondoka, vita wakapigana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ya watu wachache, watu wachache ambao wao hawakutaka yale mafanikio, hawakutaka yale mafanikio ya kinchi, wakagawiwa kikabila, wakakabiliwa kizoni, wakakabiliwa, wakagawika, wakagawana kiaina mbalimbali. Matokeo yake vita vikaingia mpaka kiongozi wao wakamuua. Baada ya kumuua kiongozi wao ambaye alikaa nao kwa heri kubwa, nini kilitokea? Libya ikawa sasa inaenda na shida, mpaka Libya ikawa hayakaliki, na ikawa Libya ndio watu maskini zaidi kuliko sisi wa Tanzania. Wakaondoka ndani ya nchi zao kwa sababu nchi imeshaharibika, watu wameshapoteza muamala wao, wamo ndani ya shida kubwa kwa sababu ya fitina ya kukubali kugawika. Kwa hivyo na sisi ndani ya nchi yetu hii, ndugu zangu Waislamu, tunasogea katika kheri kubwa, na maadui hawawezi kukubali sisi tukaendelea hivi. Na amani iliyoko hapa imetumika kwa muda mrefu, imefanywa na viongozi mbalimbali. Wewe ukisikia tu kwamba awamu ya kwanza, awamu ya pili, au kila kiongozi hapa alikuwa anakusudia moja katika shabaha yake kubwa, kuiweka Tanzania yetu hii katika hali ya amani. Makafiri, watu wengine wabaya tayari hawataki tena, wanataka iwe kama Libya, na inavyoonyesha sasa tayari washaingia. Tutahadhari, tuwatizame wenzetu Libya. Leo Libya, Mlibya mtu aliyekuwa muungwana, Walibya walikuwa waungwana, wana maisha mazuri. Leo Libya anachukuliwa na Mtaliana, kasafiri nchi kwake hawezi kukaa, yuko Italy, yuko Taliana, yuko Marekani. Mwanamme anafanyiwa mambo ya ajabu ajabu kwa ajili ya kipande cha mkate. Imefikia hatua hiyo. Leo wa Libya hawana thamani tena katika dunia, mpaka wanaume wanajiuza kwa kipande cha mkate. Lakini hii yote ukitizama ni kwa sababu ya husuda ya watu walionea choyo husuda, walionea choyo nchi ya Libya. Kwa hivyo na sisi tujifunze hii imani, hii amani tulionayo ndiyo imetufikisha katika maendeleo haya tulionayo. Wewe yafanye unavyotaka, ukisema madogo lakini sio kama tulikotoka. Ukisema makubwa basi ni makubwa, kwa sababu huko nyuma hatukuwa namna hii. Sasa na sisi tayari, ndugu zangu Waislamu, tusipofanya uangalifu tutakuja kugeuka kama watu wa Libya. Hapa tulipo tutajiona kama tulikuwa wafalme, kumbe sasa hatuna, tutakuwa takataka tu. Tutahadharini, tuangalieni wenzetu wa Libya. Mwanamke wa Libya leo anaondoka yeye na watoto wake ndani ya nchi yake, anakwenda nchi za wazungu. Kazi anayofanya kule ni kujiuza yeye na watoto wake ili apate maisha. Watu wa husuda ndio wanafanya hivi. Kwa hivyo tutahadharini ndugu zangu Waislamu, tutahadharini ndugu zangu wa Tanzania, tutahadharini ndugu zangu, tutahadharini. Tusije tukakubali kugawika. Tukikubali kugawika tumekwisha.
Tumekwisha. Yatakuwa yale yale ya Gaddafi. Nyewe mnajua huyu kafanya hivi, yule kafanya vile, yule kafanya vile, yule yakiangaliwa na wananchi ndio wanaopindua nchi, eh? Na wananchi kwa kuwa wengi ya wananchi ni mabumbumbu katika dunia. Aktharuhum la yaqilun, wengi ya watu hawana akili. Kwa hivyo hawa watu wengine wanaotaka kuzitia nchi ndani ya mabalaa wanawapitia wale watu, kwa sababu hii jambo wanajua kwamba wengi wa watu hawana akili. Wanawapitia, wanawaghilibu, na wao wanafyatuka, wanakuja kuona kwamba kumbe sisi tukifanya hivi itakuwa heri kwetu. Kumbe hapana, mtego wa husuda umeshatengenezwa. Leo nani anaitambua Libya? Wanawake wako Ulaya wa Kilibya, wao na watoto wao wanajiuza. Wanaume wako wa Libya wako Ulaya na wako nchi mbalimbali, kazi yao kubwa ni kujiuza. Watu ambao walikuwa anazaliwa mtoto anazaliwa leo, basi tayari benki ameshafunguliwa kitabu. Sasa ndugu zangu Waislamu na waliokuwa si Waislamu, lazima tutahadhari sana, lazima tutahadhari sana. Kuna watu imani hii tulionayo, upole huu tulionao, namna tunavyosogea ndani ya nchi yetu kidogo kidogo, wallahi kuna watu hawaingii na tayari washaingia na wameshapata watu wa kuwatumia ili kutugawa. Kwa hivyo tutahadharini sana sana sana, lazima tukubaliane na ukweli. Usiwe wewe unaambiwa tu maneno ya ovyo ukayachukua jumla, yaulize, yachekeche, yatizame mpaka uyapatie ufumbuzi wake na uhalali wake, na utakuja kuona kama ni mtu mtafiti, utakuja kuona kwamba ala, kumbe tunadanganywa. Libya leo baada ya kukubali kugawika, leo Libya ndio imekuwa mahali pabaya sana pa kuishi. Ilikuwa mtoto akifika miaka 18 tayari anataka kuoa, kila kitu kinatengenezwa na nyumba anajengewa. Lakini wakaingia watu mafatani, wakafanya choyo, wakafanya husda. Ndugu zangu Waislamu, husda haikuanza leo. Husda haikuanza leo. Ibilisi laini, kilichomfanya yeye aangamie ni husda. Ni husda. Anasema ana khairu minhu. Husda. Kwa sababu gani? Yeye yuko pale, akaingia mwingine mgeni. Yeye pale yupo ndani ya yuko peponi. Allah akapeleka mwingine mgeni, akapeleka mgeni pale. Alipopeleka mgeni baba yetu Adam, husuda nani? Iblis ikamjia husuda. Sema sasa vipi huyu tena? Mbona anafadhilishwa zaidi kuliko mimi? Ala, sasa mambo ya kufadhilishwa ni mambo ya Mwenyezi Mungu bwana. Allah anampa utukufu anayemtaka. Anayemtaka ndiye anayempa utukufu. Na hata wewe ukipiga kelele, hata wewe ukipiga kelele, ukafanya unavyofanya, lakini Allah hawezi kumnyang'anya utukufu mtu aliyoshaamua kumpa. Atampa tu. Ibilisi akaangamia, akaangamia kwa sababu ya husuda yake. Anasema yeye ndiyo mbora, yeye ndiyo mbora kuliko baba yetu Adam. Akafanya chuki, akafanya choyo, akafanya husuda. Kwa husuda ile Ibilisi aliangamia. Firauna, laana ya Mwenyezi Mungu juu yake, na yeye alifanya husuda vile vile. Aliona kwamba sasa yeye kaikamata Misri, yeye ndio mwenye kauli ya mwisho. Akaona ala, kaja mtoto sasa, kaja mtoto sasa ambaye mtoto huyu mbona nimemlea mimi, mbona anarandaranda sasa, anaonekana huyu anataka kuwa na kauli zaidi kuliko mimi. Husuda ikamwingia, lakini vile vile hakufanikiwa. Akaporomoka Firauna, na Musa Allah akampandisha. Kwa hivyo waelewe watu, kwa mujibu wa Qur'ani, yoyote ambaye atafanya haki, yoyote ambaye atafanya vizuri kwa watu wake, yoyote atafanya vizuri kwa jamaa zake, yoyote atakayefanya vizuri katika nchi yake, yoyote atakayefanya vizuri katika kaumu yake, huyo hataangushwa na husda, hataangushwa na husda. Na yoyote atakayefanya husda, basi akumbuke ataanguka, kama si leo, kesho. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.